Bandari oye! Nimemsikia MC akisema kwamba tuna haraka, na ni kweli tuna haraka, kwa sababu baada ya hapa kuna tawi lingine tunakwenda kulitembelea. Lakini duniani hajawahi kutokea mwanadamu akawa na haraka ya kuzidi kuacha kula biriani. Hajawahi kutokea duniani mwanadamu akawa na haraka akaliacha biriani. Maana yake kitengo cha msosi, andaeni utaratibu mapema. Niwashukuru sana viongozi wote wa Bandari, na furaha yangu na shukrani zangu zinakwenda sambamba kwa kuwapongeza kwa kutuheshimisha sisi Young Africans Sports Club. Leo hii hapa Bandari kuna mashabiki wa timu mbalimbali, lakini mashabiki wa Bandari wenye tawi ni Yanga peke yake. Tujipigie makofi. Maana kwa lugha nyepesi, humu ndani kuna kikundi cha mpira, alafu kuna kikundi cha watu wahangaikaji tu. Ikija shughuli za mpira tunasimama wenyewe Young Africans Sports Club. Msishangae naongea haya, natazama sana huku. Natambua bosi wenu yuko nyuma yangu. Kwa hiyo tunarusha manyuklia kuelekea huku. Ndugu zanguni, wakati natambulishwa hapa tukachanganywa mimi na kaka yangu Ali Mayai. Lakini nataka niwaibie siri kwa haraka haraka. Mwaka 2012 mimi pia nilikuwa humu ndani. Wakati najitafuta tafuta, kuna mtu mmoja akanambia kuna mchongo, twende kule usikaekae mbali. Niko Mbagala, akanileta. Sasa mnapiga makofi hamjui kilichonikuta. Nilikuja huku kwanza mgeni mdogo mdogo hivi, nikakutana na kontena la sukari. Mwenyezi Mungu, kontena futi 40 lile. Tukaambiwa tushushe zile sukari tuziingize godown. Sasa wakati tuko wengi, nikaona sasa si nyepesi, watu gawana hapa, watu wawili wawili zizime. Akaibuka inchaji mmoja akasema itabidi muende wanne wanne au watano, mmezidi sana, ili tugawane vizuri. Hapo ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza na ya mwisho kuwa mwenzenu. Lakini niligundua upendo mkubwa sana ambao mko nao watu wa Bandari siku hiyo. Licha ya changamoto ya ile kazi, lakini nilishikwa mkono na watu walinipenda na siku ikaenda vizuri, nikaingiza kibunda changu. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo kwenye ule utambulisho hamjakosea. Mimi pia ni kuli, nilipita huko 2012. Kwa hiyo brother Ali tulikuwa wote huko. Lakini pia nimefurahi leo nimemuona mzee wangu Kenny Mwaisabula. Wakati niko kule kule Mbagala alikuwa anatufundisha pia mpira mzee wetu Mwaisabula. Kama sio tu mambo mengi mengi ambayo niko nayo saa hizi, pengine Samatta angekuwa yuko zake si Ufaransa, mimi niko zangu Ujerumani. Mzee Mwaisabula shahidi. Nilikuwa natwanga sana ndiki. Basi tu Samatta yeye familia ilimnyooka, mtu wa dini mpira, dini mpira. Mimi katikati ya dini na mpira kuna kitu kikaingia. Ndio leo tuko wote hapa kwenye hamasa, tujipigie makofi mengi sana ndugu zangu. Nimepewa kazi ya kumkaribisha makamu wetu wa rais aweze kuzungumza na nyie. Hiyo ni kazi fupi sana, na naomba nisimchoshe, nitumie dakika moja na mimi kuwapa ujumbe ambao niko nao. Tunakwenda kwenye wiki yetu, wiki ya mwananchi, ambayo kimsingi wanayanga kwetu sisi ile ni sikukuu.
kama ilivyokuwa Christmas, kama ilivyokuwa Eid, na hii wiki ya mwananchi kwetu ni sikukuu. Kwa hiyo niwaombe kutokea hapa Bandari, tupo karibu zaidi hapa na uwanja wa Benjamin Mkapa. Tujipe hamasa mmoja kwa mwingine, tukate tiketi kwa wingi, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 12 ya mwezi wa 9 inshallah. Yako mambo mengi mazuri uongozi umetuandalia pale. Na katika uzuri huo, siku hiyo wanayanga duniani kote ikiwemo wa hapa Bandari mtapata nafasi ya kuona kikosi chenu cha msimu wa 25-26 kwa mara ya kwanza mkikiona. Kwenye hiyo timu, mbali na kazi nzuri ya viongozi walioifanya kuhakikisha Dickson Job anabaki, kuhakikisha Maxi Mpia Nzengeli anabaki, kuhakikisha Patrick Mwenda mzee wa mabango anabakia, kuhakikisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua anabakia. Siku hiyo pia mtapata nafasi ya kuona usajili mpya ambao umefanyika kwenye timu yetu. Na huo usajili mpya mtamuona Mohamed Doumbia kwa mara ya kwanza mbele yenu akizungumza siku hiyo. Unajua nimemchagua Doumbia katika wengi ambao tumewasajili. Na ikifika tarehe 12 saa 3 kamili usiku, wanangu wa Bandari mtakumbuka maneno yangu, kwa nini nilimchagua Doumbia kumtolea mfano mje muone pale. Tumesajili mchezaji wa kiwango cha juu mno. Doumbia unajua ametoka straight Europe, tukamdaa katikati, amekuja Tanzania. Ile test ya football ambayo mnaiona kwenye UEFA Champions League tarehe 12 mtaiona Benjamin Mkapa ikionekana. Issue sio kupiga pasi. Unatakiwa upige pasi za Doumbia. Sio kuwa na mchezaji anapiga pasi. Unatakiwa upige pasi za Doumbia. Pasi ambazo zikikufikia wapinzani wanasimama shangaa, imefika fikaje? Huyo ndo Mohamed Doumbia. Mtamuona tarehe 12, nisimalize uondo. Jukumu letu sisi ni kukata tiketi wingi na kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya tarehe 12 tukishamaliza sikukuu yetu, tarehe 16 tuna jambo letu. Na asubuhi nikiwa kwenye kikao na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, niliwauliza hili jambo, na nyie mtanisaidia hapa ndugu zangu wa Bandari. Hata mtoto nyumbani ukiwa unamchapa sana, akawa anaendelea kurudia makosa yale yale, unamchapa tena, kama mzazi utajiuliza, huyu mtoto ameshaanza kuwa sugu. Na ndio tunachokiona kwa wenzetu. Tumewashughulikia mara 5 mfululizo, lakini ukiwasikia leo wanazungumza kana kwamba hamna kilichotokea. Kama sisi wakubwa tunajua mtoto ameshaanza kuwa. Sasa dawa ya mtoto sugu, kama mzazi, usiondoke mama, ni kumpiga katika maeneo ambayo hujawahi kumpiga. Sababu ukichukua fimbo mzazi ukimchapa mwanao, si unakuwa na wasiwasi, nisimpige maeneo mengine hapa ikawa matatizo. Sasa akishakuwa sugu unagonga yale maeneo. Kama utapata hapo mwendawazimu sawa, wewe unagonga tu. Kwa hiyo tarehe 16 tutabadilisha mfumo. Tulikuwa tunapiga maeneo yale ya kumfundisha mtu kwamba sisi ni wakubwa. Lakini tarehe 16 tutapiga kipigo cha kumpiga sugu. Maana yake tutaanzia kichwani. Tutapiga pale ambao kuna utosi, ubongo ambao wanajitoa fahamu, tutapigia pale. Tuwaonyeshe kwamba hili sio daraja lenu. Na sisi malengo yetu makubwa kwa msimu unaokuja inshallah ni kuhakikisha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa tunaipeleka mbali kwenye Champions League. Tayari timu tunayo, Uongozi tunao na wanachama bora tunao support hili jambo. Kwa nini ilishindikana? Mwakani hili jambo litawezekana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Kwa haya machache sana nimkaribishe makamu wetu wa rais Arafat Haji almaaruf Maji Yaliyotulia. Maji Aliwaambia huyu baba siku ile, ogopeni sana maji yaliyotulia.
Yaliyotulia.
Sasa yule Mpemba atatuambia nini sisi? Haya.